Utaratibu wa ukuzaji mtaala ni shirikishi. Sasa kabla ya kuendelea, nilikuwa napenda kwamba tuwe na ufahamu ama uelewa wa hili neno mtaala kwa pamoja. Nafikiri ndio itapendeza jinsi tutakavyokuwa tunaendelea, tutakuwa kwenye mstari mmoja. Sasa nimejaribu kutafuta tafsiri nyepesi sana ambayo nafikiri kwamba wote tutakuwa tunauelewa. Nikasema kwamba mtaala ni mwongozo wa mafunzo ama ni taarifa ya tafsiri ya kazi za kitaalamu kutoka soko la ajira yenye mpangilio maalum wa ujuzi, maarifa na stadi maalum ambayo mmemsikia waziri akisema akilitaja, anazotakiwa kufundishwa mwanafunzi katika fani na ngazi husika ili kumwezesha anapohitimu mafunzo hayo kufanya kazi kwa ufanisi katika taaluma hiyo na ngazi husika. Kwa mfano, tunataka kutengeneza mtaala labda wa mhandisi wa ujenzi wa madaraja ya juu, flyover. Inabidi kujua kazi zake ambayo ndio mahitaji yale ya soko na kuzitafsiri katika maeneo haya matatu: ujuzi, maarifa na stadi maalum. Hizi stadi maalum nafikiri na lenyewe inabidi tuelewe. Stadi maalum ina maana kwamba kwa lugha nyingine ni zile life skills ambazo zinahusisha sifa za kitaaluma, weledi, ubunifu, ujasiriamali katika kupanga na kujenga kwa mfano hayo madaraja kwa viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Stadi hizi maalumu nia ni kumtayarisha muhitimu kuwa na uwezo wa kubuni, kutengeneza ajira na si kutafuta ama kukomba ajira. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba wawe ni job creators and not job seekers. Hivyo basi utayarishaji mwongozo wa mafunzo ambao hiyo tunaita mtaala unahitaji ushirikishaji wa wadau mbalimbali na hasa wataalamu bobezi wa kazi husika. Nikichukua kwa mfano, kuna njia mojawapo ambayo inaitwa DACUM, Developing a Curriculum. Filosofia yake inasema wafanyakazi wataalamu wa sekta ama kazi husika ndio wanaweza kutafsiri kazi ama yale majukumu yao vizuri zaidi ya mtu yeyote yule. Hivyo basi utakuta kwamba kuna taratibu ambazo sasa hivi zinatumika. Na kwa mfano nikichukua mfano mimi mahali ambapo nafanya kazi ambayo ni Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE, ambalo tunaratibu na kudhibiti ubora wa mafunzo yatolewayo na vyuo vya ufundi nchini, ambapo vyuo hivyo viko kwenye fani mbalimbali. Mfano zimechukua fani zote ikiwemo pamoja na uhandisi ambao ndio tunajuaga ni ufundi, kuna uganga, ukulima, uhasibu, biashara na fani nyinginezo zote. Na mfumo huu wa elimu una tuzo ama una tuzo za mafunzo ambazo ziko kwenye ngazi 7. Na katika kila ngazi unakuta kwamba kuna maelezo ya umahiri kwa kila ngazi. Na mfumo wa mafunzo unazingatia umahiri, competence based. Na mitaala inategemea mahitaji, kuangalia kwanza mahitaji ya soko ambayo kwamba tunasema kwamba ni demand driven. So kwamba unakaa upande huu wa elimu unatengeneza mtaala, hapana, unaangalia kule kwenye soko alafu unaangalia linahitaji nini, ndio mtaala unatengenezwa. Kwa hivyo basi taratibu zilizoko ambazo tunaendelea zina hatua katika kuandaa mtaala zinajumuisha kwanza kabisa kufanya uchambuzi wa hali ilivyo wa mahitaji ya soko la ajira wa sekta husika, na vyuo vile vile kwa upande wao inabidi wajiangalie. Zoezi linahusisha wadau wa elimu wanaochaguliwa kwa njia ya kisayansi, wakiwepo waajiri, wafanyakazi wataalamu ambao ndio hao wanahitajika zaidi, bodi za wataalamu wa fani husika na jamii kwa ujumla. Jamii tusisahau kwamba na wenyewe wanakuwaga na mahitaji yao. Ili kujua hayo mahitaji, ambapo ndo kama nilivyoeleza ujuzi, maarifa na stadi maalum bila kuzisahau. Na vile vile wakati tunafanya huo uchambuzi wa hali, tunaangalia mwelekeo, trend ya huo ujuzi, maarifa pamoja na hizo stadi maalum. Vile vile kuna kufanya taratibu zilizopo Baada ya kufanya uchambuzi ule, tunafanya vile vile warsha ya wataalamu. Tunawaita wataalamu wa fani husika ili kuhakiki taarifa ambazo zimekusanywa kwenye soko la ajira. Na vile vile baada ya hapo kuna kutumia njia ambayo sasa ndio inatumika katika kuja kujumuisha yale makusanyo yaliyofanywa, ambayo unaweza kutumia njia mbalimbali, mojawapo ikiwa hiyo DACUM, ambapo yanajumuisha ujuzi, maarifa na stadi maalum za fani na ngazi katika ngazi husika. Kwa sababu unapoongelea ngazi husika ni kwamba kuna mtu labda level, labda tuchukue sisi tuna level ya 4, ya 5, ya 6 ambayo ni diploma, and then unaenda labda a degree. Kwa hiyo katika kila ngazi hii ina size yake, ama niseme kwamba ina scale yake. Kwa hiyo unapotengeneza mtaala wa ngazi fulani inabidi kuzingatia kwamba huyu mtu anafanya kazi. Kwa mfano nichukue technician na engineer. Technician na engineer wanafanya kazi ambazo zinafanana, lakini kuna kiwango ambacho technician anatakiwa kufanya. Kwa hiyo wakati wanatengeneza mtaala inabidi kuzingatia hilo kwamba ile tuzo imetoa kiwango mpaka wapi. Kwa hiyo inabidi mtaala vile vile uweze kuzingatia swala kama hilo. Kwa hiyo basi taratibu zinaendelea kwamba kutengeneza mtaala baada ya kwa kutumia na njia moja hapo ambayo labda ni DACUM, matokeo yake unakuta kwamba ni andiko la majukumu ya kiutendaji kwa ngazi ile husika. Kwa hiyo katika kutengeneza mtaala hatua kuna hatua mbalimbali. Ya kwanza kabisa unakuta kwamba inabidi kuweka lengo la mtaala kwa kuzingatia maelezo ya umahiri ya ngazi ile ama ya tuzo ya mafunzo husika. Vile vile kuna haja ya kuweka viwango vya matokeo makuu ya ujifunzaji ambapo kwa kitaalamu inaitwa principal learning outcomes. Vile vile kuna kuweka matokeo wezeshi na matokeo wezeshi mahususi ya ujifunzaji, enabling and sub-enabling outcomes. Stadi za kazi za wanafunzi inabidi ziainishwe, na hii inafanywa na wataalamu. Na baada ya hapo sasa ndo kuna kutengeneza kutokana na hizi matokeo wezeshi na matokeo wezeshi mahususi. Hizi ndo zinafanya sasa kupeleka moduli na moduli ambazo ndo zinakuwa sasa ukichanganya zile moduli unapata mtaala. Baada ya kutengeneza hizo moduli na huo mtaala unapitishwa sasa tena kwa wataalamu, na wataalamu wanaoangalia ule mtaala. Baada ya hapo inabidi tena uangaliwe na wataalamu wengine. Kwa mfano kama sisi sasa NACTE unakuta kwamba tuna bodi za masomo, inabidi tena ule mtaala upitishwe na bodi za masomo, wale wanatoka katika wataalamu wanatoka nje. Kwa hiyo baada ya hapo inaenda kwenye baraza ambalo ndio kiwango kikubwa cha kuweza kutoa hati ya mtaala ule. Unakuta na wenyewe ni mchanganyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali ya wataalamu. Kwa hiyo kwa kifupi basi unakuta kwa kujibu hilo swali ni kwamba kweli kuna ni shirikishi katika kutengeneza mtaala, ni shirikishi. Lakini nikienda vile vile kwamba katika hii karne 21 tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja na mambo yanayojitokeza kwenye karne 21. Karne 21 ina tabia zake. Tabia mojawapo ni kwamba teknolojia inakwenda kwa haraka sana, inabadilika. Ni wakati ambao umefunikwa na mawasiliano ya haraka sana. Tuna globalization, na vile vile ni kwamba uchumi unaongozwa na maarifa, na maarifa yenyewe sio kwamba yametulia, maarifa yanakwenda kwa kasi, yako kwa mbio. Kwa hiyo ina maana kwamba vyuo na lazima kuwepo na mahusiano mazuri na sekta ama na soko la ajira ili kuhakikisha kwamba taarifa zinapatikana kwa haraka kwa pande zote mbili.
Asante Dr. Gemma, nadhani tukiishia hapa.